Inawezekana na kuangalia saizi, kitu kimoja tu ambacho natamani kumwambia.
Kuna umri ukifika upambane na hali yako, uache maisha shortcut. Hivi wewe leo tu unakuja kuchukua vitu vya mtu eti tumeshamalizana. Nimeenda polisi, anasema eti anapiga simu eti hey, ona kashaenda ni kwa waandishi wa habari, nataka vitu vyangu, nimekuomba kwa heshima na adabu, unataka kunisikiza? Naambia mtu wa mjini. Mimi sio mtu wa mjini. Yaani umjini uliokuwa na wewe basi kuwa mjini una maisha yako. Hivi 20,000 kila siku mwezi ni shilingi ngapi? 600,000. Sasa wewe mimi yule ameenda South nishamtumia si chini ya 500,000. 500,000 hiyo nimemtumia, hanunui mafuta, hanunui, hajui duka mafuta liko wapi, hanunui umeme, halafu unapewa 500,000 hata mwezi bado, halafu bado na mimi punguani. Yaani mimi ndo nikupe wazo la saluni. Yaani unajua kuna sehemu mtu anakuona we pusi. Yaani anajiona yeye ndo binadamu. Lakini navumilia. He jamani, sasa nimechoka. Nimechoka, wezi amini, nimechoka. Na mimi vitu vyangu navipata. Yaani hivi ninavyoongea na wewe nikitoka hapa naenda kuchukua vitu vyangu.
Vitu gani Sabrina wachodai? Si sofa. Si nimekwambia utakuja nikulichukua. Mimi kwa nadhani ni kwa akili yako na mawazo yako, mimi na shida kukudhulumu kitu chochote. Usinichukue mimi fala, alafu mimi sio fala Sabrina. Alafu mimi unitishi ujue. Usinitishe kwa sababu mimi nishakupa nguvu na nishakupa na wadhifa wa kufanya kazi hapo na hela nikawa sizioni na nikakaa kimya. Mimi sio fala ujue. Mimi sio fala, nakwambia tena. Narudia, mimi sio fala. Alafu mimi mtoto wa mjini ujue.
Wewe Peti, mimi hivyo vyoo ni vya kwangu na risiti na kila kitu na picha zake kabisa. Sasa nilishaipiga picha. Usiniambie eti kwa mimi kitu changu ni sofa. Mazuria ni ya kwangu yote, nimeyanunua kwa pesa yangu mimi mwenyewe, pesa alinigaia Mangushi. Peti, tabia yako siitaki na sitaki tugombane. Na kuheshimu na tuendelee kuheshimiana. Kitu ambacho kimenunuliwa pale ni ile sinki la kuoshea na 200,000 nilitoa mwenyewe, nimelinunua 600,000. Na kile ni kiti cha kunyolea. Yaani hao makabati hapa ndo nakutafutia picha ya ile saluni ilivyokuwa, nikuonyeshe mimi vitu vyote vile, vioo, kila makabati, kila kitu ni vya kwangu. Wewe haiwezekani mimi vitu vyangu unanipa Peti.
Mambo vipi? Bila shaka uko poa. Mambo ni moto sana baada ya Petiti kujulikana kuwa saluni ambayo anaimiliki siyo ya kwake. Hayo ni malumbano baina ya mmiliki wa saluni na Petiti mwenyewe. Petiti anaonekana ana jazba sana na amepaniki baada ya mwenye saluni kusema mambo hayo hadharani katika media. Sasa hapa moja kwa moja inatuonyesha kuwa Petiti hii saluni siyo ya kwake, bali ni ya huyo mwanamama ambaye ameona isiwe tabu, acha aseme kwenye media ili aweze kupata vitu vyake. Inasemekana Petiti amepewa saluni hiyo kwa muda mrefu ili asimamie na mwisho wa mwezi arudishe hela kwa mwanamama huyo, lakini Petiti yeye ameonekana hafanyi hivyo, yuko busy tu na mambo yake. Ndipo mwanamama akaona isiwe tabu, wacha aingie katika media aseme swala hilo wazi kabisa, kila mmoja aweze kulifahamu kuwa Petiti si mwaminifu na alimwamini kwa kumkabidhi biashara yake hiyo ya saloni asimamie ili awe tu anamlipa mwisho wa mwezi, ndipo fedha zingine aweze kuchukua mwenyewe Petiti. Lakini Petiti akaamua kujimilikisha kabisa hiyo saloni na akamdharau huyo mama na asimpatie chochote kinachopatikana hapo katika hiyo saloni. Ndipo mwanamama akaona asiniletee mambo ya ajabu hapa, ngoja nifuatilie mwenyewe. Na mwanamama amekaza kabisa, anataka vitu vyake. Petiti anasema mwanamama huyo hana kitu chochote zaidi tu ya kochi na si vitu vingine, lakini mwanamama anadai karibia vitu vyote vya saloni hiyo ni vya kwake, ndiye alinunua yeye kwa fedha zake na akamkabidhi Petiti saloni hiyo ili tu aweze kusimamia, na makubaliano yao kwamba kila mwisho wa mwezi Petiti aweze kurejesha fedha kwa huyo mama. Da jamani, mambo ni moto kwelikweli. Petiti na inasemekana amekwisha rudiana na mzazi mwenzie ambaye ni Esma Platnumz. Sasa mambo kama haya yanakuja tena ya kumdhalilisha Petiti, na huku Esma amerudisha kambi tena nyuma, sijui itakuwaje tena hapo. Da, mambo yanakuwa ni moto kwelikweli. Naona familia ya Diamond Platnumz imekuja na mambo mengi sana ndani ya mwaka huu 2021, maana kila kukicha mambo yao tu mapya yanayofanya watu wabaki na mshangao tu Kila siku. Esma amerudi kwa mzazi mwenzie, japo yeye alifanya ni siri, lakini imekuwa sio siri tena baada ya wifi yake Malaika kutoboa siri hiyo kuwa Esma amerudiana na Petiti baada ya kuachana na Msizo. Sasa Petiti mwenyewe yuko katika majanga tena haya ya kudhalilishwa sasa hivi, arudishe vitu vya watu vya saluni. Wataishije akirudisha vitu vya saluni? Sijui. Kweli mambo ni mengi. Kumbuka tu hii ni Rau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Jacqueline Komba, tunakuletea vitu vyote ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Nikutakie siku njema, kwa heri.